Mtazamaji wa Simamia TV, karibu sana. Nipo wilayani Ngara katika mkoa wa Kagera, nazungumza na Bwana Elia. Bwana Elia, karibu sana.
Asante.
Na habari za utokako huko?
Ni nzuri.
Mfahamishe mtazamaji wetu wa Simamia TV, jina lako ni nani na unaishi wapi?
Mi jina langu naitwa Eliah Joseph, naishi Benaco, wilaya hii ya Ngara.
Ndiyo. Benaco ipo katika kata ya Kasulo, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, si ndio?
Naam.
Bwana Elia, si kawaida kwamba mtu mwenye ulemavu wa macho kufanya shughuli kama unazofanya. Mfahamishe pia mtazamaji wetu anayekuona kwa hivi sasa mkononi ukiwa na simu kwamba pamoja na kutokuwa na uwezo wa kuona, lakini walau simu unaweza kutumia.
Simu mi natumia
Ndio.
hasa zaidi nina kalili. Nafundishwa kujua vipengele kwamba namba hizi batani moja iko wapi, mbili iko wapi, tatu iko wapi. Kwa hiyo mi tu nakuwa na kalili.
Kwa mfano unaweza kupiga simu kwa namba yangu nikiamini kwamba unayo.
Ndiyo.
Hem, jaribu kunipigia tuone. Na mtazamaji amepiga simu kwenye simu yake na tayari simu yangu hapa inaita. Unaweza kuona hapa imeandikwa jina la Elia. Ni kweli simu imeita, Elia amenipigia. Haya ndio maajabu kwamba mtu ambaye haoni lakini anaweza akapiga simu. Bwana Elia, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo sana sana?
Mimi changamoto nazokutana nazo hasa katika hali yangu hii ya ulemavu ni nyingi, lakini baadhi ni wakati mwingine kutokupata mahitaji ambayo niliyahitaji kama binadamu, kulingana wakati mwingine na ugumu wa maisha. Lakini pia changamoto zingine ni unyanyapaa pia. Wakati mwingine unakuta mtu ambaye ni mlemavu, watu wengine, jamii, watu wengine wanamchukulia tofauti. Wakati mwingine hata kama kuna jambo ambalo anaweza akawa na uwezo wa kulifanya, wakati mwingine asipewe kipaumbele. Kwa hiyo hizo nazo ni changamoto.
Unaiambia nini serikali kwa ajili ya watu kama ninyi?
Mimi ninaiomba tu serikali kwamba itengeneze mazingira mazuri ya kutusaidia, wakati mwingine hata kutuwezesha. Mfano kuna utaratibu walioweka wa mikopo ile 2% ya walemavu. Unakuta kuna masharti, kuna vigezo vimewekwa kuunda vikundi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta bado ni changamoto sana kwa walemavu kuunda vikundi. Watu wengine kwanza kuna walemavu wengine wamejikatia tamaa, hawajui kwamba kuna wanaweza wakaunda vikundi wakafanya shughuli za kujikwamua. Kwa hiyo unakuta labda mtu mmoja mmoja ambaye labda amesaidiwa, akaelimishwa, ndo wakati mwingine anaweza akafunguka na kuona kwamba anaweza akafanya shughuli gani. Kwa hiyo wangetusaidia pia katika hilo, ikiwezekana wakaweka masharti nafuu, ama wakasaidia yeyote anaweza akajitokeza kuomba mkopo akapewa mtu mmoja kama mtu mmoja. Lakini pia kuna jambo lingine ni kutusaidia kutuelimisha. Kutusaidia elimu ili kwamba walemavu pia waelimishwe, wapate kusoma. Mfano kama mimi sikubahatika kupata elimu mapema, huenda sasa hivi ningekuwa katika labda hali fulani kulingana na ubunifu wangu ulivyo na kujituma na wakati mwingine kufundishwa mambo na kuelewa. Lakini elimu ndogo tu nilionayo ya kujua kusoma na kuandika kwa nukta nundu, ninatumia pia wakati mwingine hata kutunga nyimbo na shughuli mbalimbali ambazo najifunza upigaji wa mziki. Kwa hiyo ningeomba serikali tu kwamba ituwezeshe walemavu ili kwamba tuweze kupiga hatua, wakati mwingine tuweze kujikwamua katika hali duni ya maisha wakati mwingine tulionayo. Kupitia Simamia TV ningeomba kwamba, naomba kwamba watu ambao wanaweza wakawa na namna ya kunisaidia Wanisaidie vifaa vya mziki. Huwa mimi napenda sana kujifunza mziki. Najifunza mziki ili iwe sehemu ya kazi. Kwa hiyo ninaomba wasamaria wema wanaweza wakanitazama na kuwiwa kuona jinsi gani kunisaidia. Kwa kweli mnisaidie kwa namna hiyo na Mungu atawabariki.
Mawasiliano yako?
076 30 17 13 8.